Na mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri kabisa, na si kingine ni kipindi cha Shuhuda kinachokujia muda na saa kama hii. Na leo hii niko na mama hapa pembeni yangu, utakwenda kumsikia vile ambavyo Mungu amemfanyia kupitia maombezi yanayoendelea hapa BCIC Mbagala Majimeupe kupitia mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani. Karibu mama, unaitwa nani?
Naitwa Makrina Ismail Mgute.
Makrina. Dada Makrina, unaweza kuwaeleza ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia kupitia maombi yanayoongozwa hapa BCIC Mbagala Majimeupe kupitia mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani?
Mambo aliyonitendea Mungu ni makubwa sana, na nashukuru mpaka sasa niko mzima, na hata hapo pia niliyotendewa nashukuru nimekuwa mzima na uzima huu kwa ajili ya maombi. Na maombi hayo baada ya kuombewa nilikuwa ni mgonjwa wa kichaa na mgonjwa wa kuchanganyikiwa na kuanguka na kujing'ata ulimi.
Yaani ulikuwa kichaa kabisa, yani hujielewi kabisa.
Sielewi kabisa. Nilikuwa naambiwa ni nguvu za giza
Na uliumwa ugonjwa huo wa kichaa kwa muda gani?
kwa muda mrefu sana toka nikiwa darasa la 4.
Toka darasa la 4, ina maana ulikuwa kama umechanganyikiwa fulani.
Nimechanganyikiwa fulani hivi.
Ni nani ambaye alikuleta? Yaani ulipajuaje hapa BCIC Mbagala Majimeupe?
Hapa leo nileta hapa ni mwanangu aliyekuwa anasoma huku Mbande, ndo alipitaga hapa akaliona ili kanisa akasema, mama twende huku kanisani ukaombewe, maana umehangaika makanisa mengi na mambo mengi uliyoyapitia mpaka msikitini mpaka wapi, sasa twende kanisani.
Kwa hiyo ulihangaika kila makanisa, kila sehemu ili upate tiba, lakini haikuwezekana.
Haikuwezekana, ndio ikaja kuwezekana hapa kanisani.
Na siku gani ambayo ulipokea uponyaji ni siku gani ambayo ulipokea uponyaji mpaka ukawa mzima kabisa?
Siku niliyopokea uponyaji mpaka nikawa mzima kabisa ni siku ile, ilikuwa ni mwezi ule mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa sita ndo nilipokea uponyaji, lakini ulikuwa si ule kamili kabisa. Niliambiwa kwamba ni bado kitu akijamalizika. Ndo mwaka huu nilivyokuja tena mwezi wa pili alivyokuja kuombea mchungaji Baba Abela hapa kwenye mkesha usiku, ndo mambo mengi nilitokewa usiku, nikaja kuona kama njozi imenijia na kuanza kuhubiri.
Na una lipi la kuambia wale wapenzi watazamaji wanaokutazama sasa hivi, wale ambao tayari nao wamechanganyikiwa, wameumwa kwa muda mrefu, una lipi la kuambia wale ambao wamekata tamaa?
Na ule wa kuambia kwamba wasikate tamaa, kwamba waje kanisani na wawe na moyo mmoja, wasihangaike na kusema kwamba sitapona. Kuponaji upo na nguvu zote zipo.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia mama hapa, ushuhuda wake alikuwa ni kichaa, yani alikuwa ni mgonjwa wa akili. Lakini katika maombi kupitia Askofu Michael Peter Imani anayoendesha hapa BCIC Mbagala Majimeupe, ameweza kuwa mzima. Na nadhani unamuelewa mtu ambaye alochanganyikiwa ni mtu aina gani. Nisingeweza kukaa naye hapa, lakini kupitia maombi ya Askofu Michael Peter Imani ameweza kupona, na leo hapa umemuona kabisa amejielezea mwenyewe, ameweza kupokea uponyaji. Nami nichukue muda huu kukukaribisha wewe ambao unatazama sasa hii ufike BCIC Mbagala Majimeupe kwa Askofu Michael Peter Imani. Naamini kabisa utaweza kubarikiwa, utaweza kupona kile ambacho kilichoshindikana ndani ya maisha yako. Nikutakie wakati mwema. Siku ya leo ulikuwa nami na si mwingine Krista Rogers. Bye bye.